Kuna tofauti kati ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Kumpokea Roho Mtakatifu ni unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Roho Mtakatifu anakuja kuweka makazi ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu, it is Jesus unlimited, ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, unatakiwa umuactivate, manake umweke kwenye driver seat, umpe nafasi aweze kukuongoza, sio wewe ujiongoze. Kuna watu ambao ndani yao wana Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hawaongozi, wanajiongoza wao. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza mpaka uwe umejaa. Ndio maana kasome maandiko matakatifu yanamweleza Petro wakati Anania na Safira wanakufa walipomdanganya Petro. Mwanzoni wanasema Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu, manake Roho Mtakatifu alikuwa on control, yeye ndio anayetawala muda huo, amekaa kwenye driver seat. Kwa hiyo walipokuwa wanamdanganya, wakidhani wanamdanganya Petro, akina Anania na Safira kwa habari ya ile sadaka, Petro akawaambia, je, hamwogopi kumdanganya Roho Mtakatifu? Wakaanguka wakafa pale pale, kwa sababu wao walidhani wanaongea na Petro, kumbe walikuwa wanaongea na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya!